Yetu kipenzi, tumekuja kukutembelea, lakini naomba tu niwe mkweli. Kila ninapokuja kutembelea kaburi lako waga nakumbuka ile deni langu. Deni langu lilikuwa ni kubwa sana, hujapunguza kitu chochote. Deni lilikuwa ni kubwa sana, hujapunguza ndugu yangu. Kila nikija, si mnafiki, nakumbuka sana ile deni langu. Lakini ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa. Maskini ya Mungu, familia yako yenyewe kimaskini, hata deni sijatoa chochote.
Na kamchukua mapema sana bado kijana mdogo.
Angelipa hata deni langu ndo kaondoka blaza. Umeondoka na deni langu hata kidogo hujapunguza. Ila sasa kazi ya Mungu haina makosa, tafanyaje? Lakini kila nikikumbuka deni langu.
Wewe blaza usilie sana, ndio mipango ya Mungu kushapanga.
Ndio mipango ya Mungu, lakini angetakiwa hata angalau alipe deni. Deni ni nyingi blaza, deni ni kubwa.
Sasa
Sikatai unanidai, ila hata wewe sina kudai. Kumbe wewe unajikausha, sina kudai.
mimi ndio nadai.
Unamdai kumbe huyu?
Mi,
Deni nalokudai wewe mlipe huyu.
Eh?
Lakini mimi nakudai hela nyingi blaza.
Lakini sio makubaliano yetu.
Hela unayodai wewe ndo nayemdai yeye huyu. Wewe mlipe huyu.
Kumbe mwanangu unadaiwa na marehemu.
Eh, ndio nadai.
Kumbe nakudai. Mwanangu muda wote mimi nakuja nalia, kumbe deni la marehemu unalo na ulipi deni la marehemu.
Eh.
Sasa sikia, nipe hela yangu mwanangu. Nipe hela yangu marehemu mbele akiwa naona.
Amna, sitaongea tu blaza, tunaongea.
Tuongee nini?
Eh?
Sikia, twende kwa marehemu mwanangu.
Eh?
Yule mwanangu muda wote nalia deni langu, kumbe deni la marehemu unalo wewe, unataka kumlipia marehemu. Fresh. Poa. Twende kwa marehemu mwanangu. Twende kwa marehemu.